Kwa nini Mtume na Ahlul Bait hawakujipendelea wao wenyewe? Walikuwa wanatupa darasa kwamba katika maisha yetu kitu cha kwanza ni kuwatanguliza watu, kitu cha kwanza ni kuwatumikia watu. Moja ya tatizo kubwa linaloukabili ulimwengu wa Kiislamu na linalowakabili walimwengu ni ubinafsi. Ubinafsi utakaposambaratika kwetu katika jamii ya Kiislamu, tutaweza kuwasaidia Waislamu wote. Ubinafsi utakapoondoka katika jamii yetu, matatizo madogo madogo waliokuwa nayo jamii ya Kiislamu yatasambaratika. Hebu siku moja nenda kafuatilie matajiri ile 10 bora ya matajiri wa Tanzania. 10 bora ya matajiri wa Tanzania wote ni Waislamu. Kama 10 bora ya matajiri wa Tanzania ni Waislamu, iweje vijana wa Kiislamu majina yao ni akina Muhammad, majina yao ni akina Ali, majina yao ni akina Hassan, akina Hussein, washindwe kuendelea na masomo ya sekondari kwa sababu hawana fee, hawana ada ya kulipiwa shule? Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Kuna watu hawana shekhe, hawana na hawawezi kusema, wanataka kusomesha watoto wao, watoto wako majumbani. Ni aibu watoto wa Kiislamu washindwe kusoma kwenye shule nzuri, washindwe kusoma kwenye vyuo vizuri, wakati 10 bora ya matajiri wa Tanzania ni matajiri wa Kiislamu. Mbona ukiangalia mtume wao kana alikuwa akiwaangalia watu, yu'thiru ala nafsi, alikuwa akiwaangalia watu kwanza. Naomba ndugu zangu muingie huko muangalie hali za Waislamu wanavyoishi. Nimepita pita siku moja kuwasalimia Waislamu, nimeona kuna biashara ya kuuza miguu ya kuku. Jamani, miguu ya kuku mnaijua? Hii miguu ya kuku inauzwa, imepangwa mafungu. Ni hali mbaya. Hali hii Waislamu tukiondoa ubinafsi, umimi, Waislamu hawawezi kula miguu ya kuku. Lakini vile vile masala ya tiba, watu wanakufa kwa sababu ya hali ya maisha. Hivi kweli tunashindwa sisi matajiri jamani kuwatengenezea misikiti hii, tukaanzisha bima ya kuwapatia Waislamu, familia ikawa ina bima, ikipata matatizo inaweza kutibiwa pasi na matatizo yoyote. Nadhania Waislamu matajiri wanansikia, wamuige Fatimatu Zahra katika kuondoa matatizo ya watu, wamuige Fatimatu Zahra katika kuwatanguliza watu kabla ya kutanguliza nafsi zao na mali zao na ubinafsi wao.